Kitu kikubwa ambacho bibie Zari hakuweza kukitegemea kutoka kwa bibie Zuhura ni kuweza kuona watoto wake wakiwa wamepokelewa kwa mapokezi mazuri sana. Kwa yeye binafsi hakuweza kutarajia hilo swala, kwa sababu yeye binafsi huwa ana chuki kubwa sana na bibie huyu. Sasa baada ya kuweza kuona watoto wake wanajaliwa sana na bibie Zuhura, moja kwa moja akaamua tu kuweka wazi kuwa bibie Zuchu ni mama mzuri sana kwa watoto wangu. Kiukweli sikuweza kutegemea kama angewafanyia vitu kama hivi. Sasa nikukumbushe tu kwamba bibie Zuhura aliweza kutoka na watoto hawa ambaye ni Tiffah pamoja na Nillan, lakini aliweza kuwauliza mngependa niweze kuwafanyia nini, lakini hawa watoto kila mtu aliweza kutoa maoni yao tofauti tofauti. Tukianzia na bwana mkubwa Nillan, yeye aliweza kumwambia mamake kuwa naomba tu uende ukaninunulie nguo, pia unipeleke restaurant niweze kupata chakula. Sasa na bibi Tiffah kwa upande wake aliweza kumwambia kuwa mama, mimi nina ombi langu kubwa ambalo nahitaji uweze kunifanyia na nataka uniahidi kwamba utaweza kunifanyia. Kitu ambacho alichokiomba bibie Tiffah aliweza kumwambia pindi tu nitakapoweza kumaliza shule basi ninahitaji kujitegemea, hivyo nilikuwa naomba uweze kuninunulia nyumba. Sasa baada ya kauli hii bibie Zuhura kiukweli aliweza kufurahi na kisha akamuuliza ni kwa nini umeamua kuweza kuchagua nyumba? Akamwambia mimi huwa sipendi movement za watu nyingi, hivyo nahitaji kuweza kukaa peke yangu ili kuweza kuidumisha akili yangu na kufikiria mambo kwa ufasaha zaidi. Sasa baada ya bibie Zuchu kuweza kushare hiyo video ikiwa inamuonesha wao pamoja na hao watoto wa bibie Zari, sasa moja kwa moja bibie Zari imeweza kumfikia na kuweza kusema kiukweli nimeenjoy sana kuona watoto wangu wanapendwa na bibie Zuchu, na ameweza kuahidi ahadi kedekede. Kiukweli bibie Zuhura ni mama mzuri sana kwa watoto wangu, sikuweza kutegemea. E bwana, licha ya chuki zake Esma Platnumz leo hii ameamua kunyoosha mikono kwa bibie Zuhura. Tunakumbuka kwamba mama huyu alikuwa anamwambia Zuhura kuwa sio mwanamke mzuri wala hafai kuwa na bwana mkubwa Diamond Platnumz, wala yeye hana mamlaka ya kuolewa na bwana mkubwa Diamond Platnumz. Lakini bibi huyu hakuweza kuishia hapo, aliweza kusema kuwa ndoa iliyopo kati ya bwana mkubwa Diamond Platnumz pamoja na bibi Zuhura sio ndoa halali bali ni ndoa ya mchongo. Sasa leo hii bwana, uongo wake wote umeweza kutokea puani na mtoto wake ameweza kumhakikishia kuwa Diamond Platnumz ambaye ni baba yake wapo kwenye mahusiano au ni wanandoa sasa. Na hapo ndipo alipoweza kunyoosha mikono na kusema basi mimi hii vita nimeishindwa, na kukumbusha kwamba bibie Tiffah aliweza kulia sana baada ya kuona baba yake anamuacha, na hii imepelekea pale watoto wameweza kuja Tanzania kuweza kuiona familia ya baba yake pamoja na yeye, lakini imekuwa ndivyo sivyo, baba ameweza kupata safari ya kikazi na ikampelekea bibie Tiffah kuweza kulia sana na kutoka machozi sana. Nafikiri nilishaweza kuielezea na niliwaletea kabisa video yake, nafikiri ni video ya nyuma hivi, unaweza kuisearch hapo na ukaiona. Bwana, nikusihi tu kama ndo mara kwa kwanza kufuatilia channel yetu hii pendwa ya Bizoza Media, basi nikusihi tu usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Kwa upande wangu sina la ziada, wacha nikutakia siku njema na kazi njema. Bye bye.